Hapo hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu watazamaji wetu wa Straight Path TV Online Dawah. Leo ikiwa ni siku nyingine, siku nzuri alhamdulillah, ikiwa ni siku ya Ijumaa, siku tarehe 13 Agosti mwaka 2021, tumerudi tena katika sehemu yetu ambayo imezoeleka na baadhi ya watazamaji wetu, sehemu ya Maganjo Mukurwe-ini, sehemu ambayo naona pale kuna msikiti ambao tumeweza kujenga kupitia nguvu zenu watazamaji na subscribers wetu wa YouTube yetu. Na vile vile kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba tulianza na msikiti tarehe 26 mwezi wa Novemba 2020, tukaweza kumaliza kwa siku 150 alhamdulillah. Tukaingilia ujenzi wa choo. Hapo unaona jengo lingine ambalo linaendelea kupakwa rangi hapa ni vyoo vya msikiti, na kule juu ni makazi ya imamu au mwalimu. Ni sehemu ambayo alhamdulillah tumekuwa tukiwaelezea kila hatua tunayoendelea nayo ili muweze kujua nini kinachoendelea. Na alhamdulillah baada ya siku mbili tatu ama siku tatu nne inshallah tutakuwa ni wenye kumalizia kupaka rangi. Na leo alhamdulillah baada ya kimya kirefu kuna baadhi ya ndugu zetu wamekuwa wakisema mbona mmenyamaza, kazi inaendelea vipi? Basi tumeendelea, ni vizuri tuweze kuangazia nini kinachoendelea hapa. Na siku ya leo tarehe 13 Agosti 2021 tumeweza kuanza kuleta material kwa ajili ya kuweza kuanza madrasa, ujenzi wa madrasa. Hii sehemu ambayo mnaiona hapa Waislamu ni kwa ajili ya ujenzi wa madrasa, na inshallah tunatarajia ujenzi utaanza muda wowote, kwa kuwa materials zimeanza kuja kwa hisani ya Muislamu mpenda kheri ambaye amesema nunueni material kazi ianze. Kwa hivyo kuanza tutaanza inshallah, na kama unavyoona kuna baadhi ya vijana ambao wako ground wanaendelea na kutengeneza ground na ili kuhakikisha kwamba tunapata sehemu ya kumwaga material na vile vile kuanza ujenzi wetu. Kwa hivyo hili eneo ni kwa ajili ya kujenga madrasa na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, ikiwa ungependa pia kuwa mmoja wetu katika ujenzi huu, inshallah usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu ambazo unaziona hapo kwenye skrini yako, na vile vile ukitaka pia kutia nguvu kama kawaida unaweza ukatuma mchango wako kupitia hiyo nambari ya M-Pesa ambayo ni kwa ajili ya ujenzi huu. Haya yote yamefanyika kupitia mchango wako ndugu mtazamaji na mchango wa mwingine, bila kujali ni kidogo ama ni kikubwa, kwa kuwa kuna msemo pia unasema haba na haba hujaza kibaba. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kusubiri material zingine. Kwa sasa leo asubuhi ya leo tumeweza kuleta mawe ya msingi, na vile vile tunatarajia kwamba mtu wa mchanga naye atatuletea mchanga, na vile vile mtu wa kokoto atakuja na kokoto yake. Inshallah tukipata mapeni zaidi tuingie kwa hardware tulete chuma na kadhalika. Haya si mageni kwenu ndugu Waislamu, mnajua vile kazi yetu inaendelea. Sisi ni kusema na kutenda. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na tutaendelea kuwaelezea kila kinachoendelea inshallah biidhnillah. Kwa hivyo kwa hayo machache tuendelee kusubiri tuone material zingine kama zitaweza kufika inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Straight Path TV, bila shaka hapa tumepata wageni, na wageni hawa ni mara ya kwanza nimewaona, lakini kilichowaleta hapa haswa ni kuleta material hizo hayo mawe ambayo mmeyaona hapo. Nafikiri huyu ndio dereva na msaidizi wake, lakini bado hatujajuana, na kwa vile nimeona kona hamu ya kuweza kujua msikiti ukoje, wanataka kuona msikiti. Sijui kama wamewahi kuingia msikitini, lakini kabla ya hapo kwanza tujuane inshallah. Mimi naitwa Ramadhan Kuria na ni mmoja katika wafanyakazi hapa, na kazi yangu kubwa pia ni kuzunguka hapa na pale kwa ajili ya kufundishana mambo ya dini ya Uislamu. Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina mimi naitwa Washington Muriithi. Mimi ndio dereva na nimeleta hiyo material.
Okay.
Yeah.
Sasa Bwana Washington, wewe ni Muislamu au ni Mkristo au hauna dini?
Mimi Kristo.
Okay.
Yeah.
Sasa kwanza nimjue na huyu mwingine pia.
Kwa majina naitwa Dennis Mwangi, ni mkazi wa Nyeri na mimi ni Mkristo.
Okay. Na wewe ni Mkristo, unampenda Bwana. Huwa nasikia Kristo akisema mimi ni Mkristo, nampenda Bwana, ni mwokozi wa maisha yangu. Aliniokoa, nilikuwa nimepotea nini nini nini. Ha? Sasa nyinyi mmeokoka au bado mnangoja kuokoka?
Bado tunangoja.
Na ni vizuri sababu hata sisi Waislamu tunangoja kuokolewa na Mwenyezi Mungu siku ya mwisho, tukiishi kwa kumtii Mwenyezi Mungu na kumwabudu vile ipasavyo, tunategemea kwamba atatuokoa. Lakini wale wanaosema wameokoka, sijui ilikuwa kuwaje, waliokolewa vipi, kwa kuwa bado kuna siku inaitwa siku ya Kiyama. Hasa kama siku haijafika ukahukumiwa ukajulikana kama umeenda peponi ama motoni, utasemaje umeokoka? Watu nasema kuongoka, kuongoka ni kufuata ile njia ya uongofu. Sasa mna swali lolote labda ni wajibu kuhusiana na, naona mmekuja kuona msikiti na ni mara yako ya kwanza kufika msikitini au umewahi kwenda tena?
Ndio mara yangu ya kwanza.
Lakini msikiti unaonea mbali.
Kwa naonea kwa umbali. Yeah.
Wapi?
Huko Nyeri. Mjini.
Mjini. Asante. Sasa umewahi kusikia mahubiri ya Kiislamu?
Sijaisikia.
Crusade tu.
Crusade tu.
Aha.
Yeah.
Na wewe Bwana Mwangi Dennis, umewahi kuingia msikitini?
La hasha,
Leo nataka mniulize swali ambalo limekuwa likiwakera. Labda umewahi kusikia kitu kuhusiana na Uislamu kasema siwezi kuwa Muislamu au ningependa kuwa Muislamu. Kuna kitu labda umewahi kusikia kuhusiana na Uislamu uniulize.
Hapana, sijaisikia.
Basi mimi nikuulize. Nani alikufanya kuwa Mkristo?
Ningefuata wazazi wangu.
Kwa hivyo ungewakuta wako dini nyingine pia ungefuata tu.
Ningefuata tu.
Na hiyo dini ingekuwa sio mzuri, alafu baadaye uone wazazi wako wamekosea.
Ningefuata ingine.
Sasa mimi nakushauri uwe Muislamu kwa sababu tunaamini Uislamu ndio dini ya haki. Uislamu maana yake ni unyenyekevu na kufuata, yani total submission to the will of God. Ndio maana ya Uislamu. Yani neno la karibu sana kwa Kiswahili ni utiifu na kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu. Yani kunyenyekea huko ikiwa na maana ya kufuata amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Wadhiki na wenyihia. Unaona eh? Ni neno tu la Kiarabu, lakini ukirudi kwa Kiswahili ni unyenyekevu na kutii na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Mwangi, uko na swali?
sina swali lolote.
Mimi nikuulize swali.
Niulize.
Unampenda Yesu?
Naam, nampenda.
Yesu alikuwa dini gani?
Sijui nilifunzwa niwe nampenda Yesu.
Lakini huwezi kumpenda mtu labda hujui mienendo yake, hujui tabia zake. Yesu alikuwa na dini ama alikuwa hana dini kwa imani yako?
Ulikuwa na dini, ulikuwa Myahudi,
Dini gani? Uyahudi ni kabila na kuna Judaism kama dini. Kwa hivyo ukisema Yesu alikuwa na dini ya Uyahudi na wewe ni Mkristo, ina maana wewe na Yesu hamfuatani, hampendani.
sijui dini yake.
Sasa dini ya Yesu ni Uislamu. Ndivyo Qur'ani inavyotueleza kwamba alikuwa amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, alikuwa ni Muislamu. Hivi Bwana Washington, kwenye kutembea tembea kwako na kutazama tazama, umewahi kuona picha ya Yesu?
Hamna, sijai kuwa na
Hujaiona picha pahali imeandikwa Jesus?
ikiuzwa.
Ikiuzwa. Huyo Yesu huyo aliyekuwa anauzwa huyo, mavazi yake uliona amevaa aje?
Alikuwa amevaa kama
Kanzu kama hii.
kanzu kama hiyo.
Leo hivi kwa akili zako tu ukiona Yesu amevaa suti na tai hivi unaweza kumwamini?
Siwezi muamini. Simjui.
Wewe ukichorewa sasa uone picha ya Yesu amevaa suti na tai amekaa namna hii, unaweza kumwamini?
Najua hakuna mwenye anajua venye Yesu amekaa.
Lakini wewe kwa malezi yako na vile ulivyoinukia, Yesu anavaa vipi?
Kanzu.
Lakini ukiona picha uambie huyu ni Yesu amevaa suti na tai, utajua hapo amefanywa nini?
Ai, hapo. Nimechezwa hapo.
Sasa ndugu zangu, niwaingize msikitini, niwaelezee mawili matatu kuhusiana na msikiti, alafu muendelee na kazi yenu. Na mkileta mawe pia sio vibaya kujifunza Uislamu. Mawe yatajenga hapa. Sasa huwa tukiingia msikitini watu tunavua viatu. Si mnajua hata Musa aliambiwa, Musa vua kiatu, si ndio? Maana hapo uliposimama ni nini?
Pahali patakatifu.
Patakatifu. Sawa. Kwa hivyo msikitini, kwa kuwa tumetembea sehemu nyingi huko hatujui tumeokota uchafu aina gani na nini, alafu kuna mkeka inatakiwa unavua viatu vyako. Alafu karibuni sana msikitini. Tena ni mara ya kwanza mmeingia msikitini. Sasa kama kuna swali unaweza kuniuliza, nitakueleza, uniuliza vizuri. Najua labda mnaogopa kuuliza, eh?
Hamna, hatuogopi. Hatuogopi.
Sawa. Kwa hivyo hizi safu naona Waislamu huwa wanasimama safu safu, wameshikana, yani bega kwa bega, sio kushikana mikono, bega kwa bega, mguu kwa mguu. Alafu tunaelekea upande huu unaitwa kibla. Kibla ni direction of prayers. Kuna misikiti yote duniani inaelekea sehemu inaitwa Saudi Arabia, mji wa Maka, katika nyumba inaitwa Al-Kaaba, nyumba ambayo tunaamini ndio nyumba kongwe kabisa, ambayo mwanadamu alitengenezewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa ajili ya kufanya ibada. Sasa imamu wetu, kama vile nyinyi kwenu mko na pastor ama bishop, imamu husimama pale mbele hapa hivi, wakati anahubiri huwa anasimama hapa. Hii inaitwa mimbar. Kwenye kitabu chenu ukisoma kitabu kinaitwa Nehemia 8:4 tunaambiwa naye Ezra akasimama katika mimbar ya miti. Kwa hivyo mimbar ndio hii. Kwa hivyo yeye akisimama hapa anaelekea Waislamu waumini. Na kisha wakati anataka kuswalisha kuhoidhia, anasimama hapa anaelekea huku kama wengine nyuma yake. Sasa hapo anatudrive kama vile dereva anaendesha watu wake kwenye basi, anaelekea huko na sisi sote tunaelekea huko, tunaswali pamoja. Lakini ukiona dereva anaendesha gari ameangalia kwenye abiria hiyo gari ama wewe endesha ile lori yako
Kiangalia matili.
umeangalia material itafika?
Hapana, yes fika.
Sasa ndo hivyo. Kwa hivyo na tukiabudu tunaabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Wazee wa Kikikuyu zamani walikuwa wakimwomba Mwenyezi Mungu wameelekea Kirinyaga, si ni huku bado wanasema dhai dhai ya gai.
Rai.
Sasa hivyo ndo kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Kwa hivyo sisi hatuna mambo ya kushirikisha Mwenyezi Mungu, hatuna masanamu msikitini, hatuna mambo ya mapicha picha msikitini, kwa sababu hizo ni haramu. Si hata Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa chochote. Sasa sisi hatuna mfano wa Mwenyezi Mungu sababu haonekani, lakini tunaamini yupo. Ama vipi Bwana Dennis?
Ah, kweli.
Sasa si mnaonaje msilimu? Kusilimu najua ni maneno machache tu. Ukiamini Mungu ni Mwenyezi Mungu ni mmoja, unajisalimisha kwake, alafu tunakutamkisha shahada. Unakuwa Muislamu hapo hapo, hata ichukui dakika 10, hata sio dakika moja, nusu dakika.
Nitafikiria hiyo mambo.
Na wewe utafikiria au?
Kwanza niende niwaze waze. Tajua ni aje.
Asante. Karibuni sana muda wote, tukihitaji material tutawaita inshallah. Haya. Tumeshukuru sana. Wacha tungoje wengine watuletee material. Haya.
Na muda wote hata kama sio material mnaleta, mnaweza kutembea kuja kujifunza mengi. Si ni sawa? Asanteni.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie pepon na akhera pia, wangie pepon. Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Wakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram.
Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Waache dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilaum, siku ya Kiyama watajilaum.
Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Hapa tutakoma, tunawaambia tuweni na hima kulingania.
Hapa tutakoma tukiwaambia tuweni na hima kulingania.
Ndiyo ya kwandama alotwachia wetu muadhama tumwanabia, wetu muadhama tumwanabia. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah.
Kũringana cigana 13.